Tutupie jicho taarifa nyingine ambapo balozi wa Tanzania nchini Marekani LC Kanza amesema kuelekea miaka 60 ya uhuru wa Tanzania Disemba 9 mwaka huu, Tanzania inajitahidi kujenga diplomasia ya kiuchumi na Marekani ili kutoa fursa kwa Watanzania na wanadiaspora kwa ujumla. Amesema hayo alipozungumza na Sauti ya Amerika katika ubalozi wa Tanzania nchini Marekani wiki hii.
Kweli tumejiandaa kusherehekea miaka 60 ya uhuru ya Tanzania bara, na mbali ya hapo ni pia tunasherehekea miaka 60 ya mahusiano kati ya Tanzania na Marekani. Na ujumbe wetu kwa kweli ni kwamba sasa hivi tunajenga diplomasia ya kiuchumi na tunataka Watanzania wachangamke sana kuhusu fursa za biashara ambazo zipo na ambazo tutaendelea kuzalisha.
Katika mahojiano na mwandishi wa idhaa ya Kiswahili ya Sauti ya Amerika Sunday Shomari, Balozi LC amesema mahusiano kati ya Marekani na Tanzania yanazidi kuimarika katika sekta mbalimbali.
Kwa kweli zimeendelea kuimarika katika maeneo mbalimbali, hasa kwa kushirikiana na serikali ya Marekani. Kwa mfano, wametusaidia sana kwa upande wa afya, wametusaidia kwa upande wa kilimo, wamesaidia kwenye miundombinu na kwenye nishati, kuwezesha vijana na wanawake. Kwenye biashara chini ya mpango wa AGOA pia tumepata msaada mkubwa sana. Kwenye kuzalisha umeme pia tumeshirikiana hasa chini ya mpango wa Millennium Challenge Corporation kwa mfano. Kikubwa ni kwamba sasa hivi tunataka kuimarisha mahusiano za kiuchumi. Hata hapa Marekani wanahitaji kazi kwa ajili ya Marekani na sisi nyumbani tunahitaji kazi kwa ajili ya Watanzania wenzetu, na kwa hivyo tunataka kuimarisha ushirikiano chini ya mipango mbalimbali, sio tu ya AGOA, lakini pia kuna Prosper Africa, na tunategemea, tuna matarajio makubwa sana kama tutapata msaada unaohitajika au ushirikiano kutoka kwa Watanzania wenzetu nyumbani pamoja na hapa katika diaspora.
Huyo alikuwa ni Balozi Kanza akizungumza na Sauti ya Amerika kutoka ubalozi wa Tanzania mjini Washington DC hapa Marekani.